Keti chini tafadhali. Wakristo wote ambao tumekusanyika hapa, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Imekuwa muda kabla sijaongea lugha hiyo, lakini nashukuru Mungu leo ameniwezesha. Swali moja ama inaitwa Akongo. Swali moja nataka kuuliza kila mmoja wenu. Je, kwa hii dunia tutapata wapi baraka? Je, kwa hii dunia ambayo tunaishi baraka tutapata wapi? Ama baraka iko wapi? Kuna mtu mmoja huko kwetu alisikia kwamba ukienda Uganda huko na pahali iko Mercury, napo ndio iko baraka. Walikuwa wanasema unangojea miezi 6 inadondoka kidogo, lakini baadaye utapata pesa ya kukutosha. Mpaka leo huyo mtu alienda Uganda kutafuta Mercury, lakini alikosa baraka. Hakurudi na baraka. Kumbe baraka haiko kwa Mercury. Wengine wanafikiringi baraka iko kwa ng'ombe. Ng'ombe ni dalili ya kubarikiwa, lakini ng'ombe peke yake sio baraka. Nataka leo niangalie baraka tutapata wapi kwa hii dunia. Wazee pamoja na wamama tumekusanyika leo kwa ajili ya kusherehekea maisha ya Gogo ambaye tunajua amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi mpaka miaka hizo. Hiyo ni baraka ambaye hata pesa haiwezi nunua, lakini tunataka kujua hii baraka inatoka wapi. Leo Zaburi ambaye tumesomewa ni Zaburi ya 84. Hii Zaburi ya 84 iliandikwa na vijana wa Kora. Baba yao alikuwa muasi na akapinga Musa, lakini yeye aliangamizwa. Lakini Mungu akawa na huruma, akaokoa watoto wa Kora. Nao watoto wa Kora wakagundua baraka inatoka kwa Mungu, na hao walikaa wakimhudumia Mungu katika nyumba yake. Na mwandishi huyu akaandika kati ya vijana wa Kora, akaandika zaburi hii. Na kwa hii zaburi yeye alitukumbusha baraka inatoka wapi. Jambo la kwanza, baraka inapatikana nyumbani mwa Bwana. Wengine walifikiri juzi baraka inapatikana kwa cheo, kumbe cheo inaisha. Jana niliona waziri mmoja wa zamani, siku hizi anatembea kama padri, hata askari hana askari, hata anaweza kula mkate nusu na soda, lakini kitambo alikuwa anakula hoteli ya kifahari. Kumbe baraka ya cheo inaisha. Kumbe baraka ya ukiwa na pesa wakati unafilisika, utajua hiyo baraka ya pesa ni ya muda mchache. Baraka ya marafiki, mambo yako ikigeuka wanakugeuka. Baraka inapatikana kukaa nyumbani mwa Bwana. Kila siku huyu mama mtumishi wa Mungu Gogo ameishi miaka hii mingi kwa sababu alikaa nyumbani mwa Bwana. Ukikaa nyumba ya chepokosi ile ya kukunywa, meno imeisha, unakuwa na changamoto, hauwezi fika penye amefika. Baraka inatokea wakati mtu anakaa nyumbani mwa Bwana. Ukikaa nyumbani mwa Bwana, sijui wangapi waliona wakati wa corona ilikuwaje kukaa bila kwenda kanisani. Wangapi wanakumbuka? Hata ukitembea unaona there is something missing. Ndiposa kama nyinyi mmepata nafasi ya kuingia kanisa, usichelewe. Hata sisi tumetamani sana kurudi kukuwa pamoja na watumishi wa Mungu, lakini wakati wa Mungu utafika katika jina la Yesu Kristo. Baraka nyupotai ni kukaa nyumbani mwa Bwana.
Ukikaa nyumbani mwa Bwana unakutana na Mungu, na ukikutana na Mungu, kitu cha kwanza unapata msamaha wa dhambi. Mtu ambaye anabarikiwa ni yule ambaye amesamehewa dhambi. Zaburi ya 32 na mstari wa kwanza inasema, amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Unajua, kwa hii dunia, wakati binadamu anaondoka dunia hii, kama dhambi zake zimesamehewa, anapata baraka, anaondoka na tikiti ya kwenda mbinguni. Kila siku ukikaa nyumbani mwa Bwana unatafuta msamaha wa dhambi. Siku moja mzee mmoja alikuja kuniambia, padri, kanisa yetu si mzuri sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, unajua ibada ile ya zamani, sijui wangapi wanakumbuka ibada ya zamani. Ilikuwa inaanzaje ibada ya zamani? Mtu muovu atakapogairi aliyoutenda na kutenda yaliyo halali, na ataiponya roho yake, nayo itakuwa hai. Huyu mtu akaniambia, ai, huyu mtu muovu ni nani? Anakumbushwa kila Jumapili na asikii, yaani malume asikii, na kitu cha pili haachi uovu wake. Huyu mtu ni nani? Akaniambia, mchungaji, tuache kusema hii. Nikamwambia tutaacha, ni Biblia. Na akaniambia huyu mtu muovu ni nani? Nikamwambia ni mimi na wewe. Kila Jumapili tunapoenda kanisani, tunaenda mtoni kuoshwa na kutakaswa na kupokea msamaha wa dhambi zetu. Ndiposa ukikosa ibada ya Kianglikana kila Jumapili unakosa kutubu, na hata ukichelewa haujajisaidia, kwa sababu ungamo inaanza kabla ya chochote. Kwa hivyo naomba kila Jumapili tafadhali wamwendea Yesu. Tunaimanga wamwendea,
Kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
lakini kuko na watu yake nayo itakuwa hai. Huyu mtu akaniambia, ai, huyu mtu muovu ni nani? Anakumbushwa kila Jumapili na asikii, yaani malume asikii, na kitu cha pili haachi uovu wake. Huyu mtu ni nani? Akaniambia, mchungaji, tuache kusema hii. Nikamwambia tutaacha, ni Biblia. Na akaniambia huyu mtu muovu ni nani? Nikamwambia ni mimi na wewe. Kila Jumapili tunapoenda kanisani, tunaenda mtoni kuoshwa na kutakaswa na kupokea msamaha wa dhambi zetu. Ndiposa ukikosa ibada ya Kianglikana kila Jumapili unakosa kutubu, na hata ukichelewa haujajisaidia, kwa sababu ungamo inaanza kabla ya chochote. Kwa hivyo naomba kila Jumapili tafadhali wamwendea Yesu. Tunaimanga wamwendea,
Kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
lakini kuko na watu wengine hatari sana. Unaona, kuko na watu walikuwa wanaitwa ndorobo kitambo, walikuwa ni kama anaenda mbele anaenda nyuma, yaani anaenda hivi, unaweza fikiri anaenda mbele, kumbe ni nyuma, alafu anaingia msituni anaenda. Lakini kama unamwendea kweli Mungu kila Jumapili, hapo unaoshwa dhambi zako. Ninaomba kuwa usikuwe unaenda mbele na nyuma. Kama ni kwenda, enda mbele, kutana na Mungu, uoshwe dhambi zako. Kitu cha pili, upate kalia amani. Huyu mtumishi wa Mungu Gogo kufika penye amefika ni kwa sababu ya kusamehewa na Mungu, pia ni kwa sababu ya kalia ambayo iko mkule, kalia ambayo haiwezi nunuliwa na pesa, kalia ambayo haiwezi patikana na hizi vitu vyote vya dunia hii. Kila wakati tumwendee Bwana kwa nyumba yake, tutapata amani. Na pili, tutatosheka. Wanasema hata ndege inapata nafasi katika nyumba ya Bwana. Kila mmoja wetu ana nafasi. Gogo ana nafasi. Kila mmoja wenu miporoini, iko nafasi kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo baraka inatokea, jambo la kwanza, tunapoenda nyumbani mwa Bwana. Kitambo tulikuwa tukiimba, nilifurahi waliponiambia
Twende nyumbani kwa Baba.
Kwa sababu nyumbani mwa Bwana unapata msamaha, amani na unapokelewa. Jambo la pili ni ya kwamba baraka inapatikana kwa nguvu za Bwana. Baraka inapatikana mbuoesho nibotororo. Sisi Wasabaot tunasema nguruk abieindet. Kwa nguvu za Mungu kuna baraka. Na nguvu ya Mungu, kitu cha kwanza ni nguvu ya baraka. Hata shamba unalima, lakini bila nguvu ya Bwana hauwezi vuna. Watoto unalea, lakini bila nguvu ya Bwana hakuna baraka. Hata huduma unaweza hubiri, lakini ukikosa nguvu ya Bwana hauwezi kupata baraka. Mungu atusaidie kila siku tutafute nguvu za Bwana. Biblia inasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Tunatafuta hii nguvu kwa kuomba, kwa kusoma Biblia, kwa kupokea meza ya Bwana. Hapo ndio tunapata baraka. Kaberure tunapata baraka ambazo inatoka kwa nguvu za Mungu. Kitu cha pili, hii baraka inabadilisha mambo. Tumefika hapa na leo Gogo hakuambiwa, yeye mwenyewe alitoa ushuhuda. Hakuna mtu alimwambia, lakini alitoa ushuhuda. Akasema roho yangu iko safi, na akasema ya kwamba mimi nimefurahi watoto wangu. Hii baraka inageuza mambo, inageuza mambo kutokea kwa Valley of Basa. Basa ni pahali ambapo kulikuwa na machozi. Baraka ya Mungu na nguvu yake inabadilisha machozi, inalete furaha. Inabadilisha kukosa matumaini, inalete matumaini. Na hata gogo inabadilisha na inazidi kumpa nguvu. Tunaomba ya kwamba nguvu za Mungu, baraka za Mungu zinabadilishanga mambo, na leo italete mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Jambo la mwisho, nguvu za Bwana inabadilisha mambo. Mtu akishapokea baraka kutoka kwa nguvu za Mungu, mambo yake inabadilika. Na Mungu azidi kutubadilisha kila siku tunapotafuta nguvu za Mungu ambazo ni baraka zake. Jambo la mwisho nataka nimalizie, baraka za Mungu inapatikana kwa tumaini kwa Bwana. Kila siku tunapitia mambo mengi, lakini ni vizuri kumtumainia Bwana. Wanasema, unajua the largest falls in the world inaitwa Niagara Falls. Bishop amewahi kwenda kutembea huko Canada na Amerika. Mimi pahali ambapo nimefika ya mwisho ni Kampala, Uganda. Sijawahi pita hapo. Hata Soroti sijaenda. Saa zingine tukienda kukuweka askofu mteule huko, saa zingine tuone Soroti ama sijui Kegurene ono Moroto. Sijawahi fika popote, lakini Bishop amewahi fika Canada.
Nimefika Niagara Falls.
Amefika kwenyewe.
Zaidi ya mara tatu.
Mimi ni ya kusoma kwa kitabu kule, yaani kwa kitabu peke yake ndio nimesoma. Wanasema kwa hiyo mto, kwa hiyo falls ni 4,000 feet.
Yes.
Ukianguka, chenye padri anaitwa kufanya ni ibada ya wafu peke yake, hakuna kitu kingine, na hautapatikana tena. Sasa wanasema watu wawili walikuwa kwa meli, kwa hiyo Niagara Falls, watu wawili picture.